Naam, kama unavyoona mtazamaji wa Monduli DC Channel, watumishi hawa wa halmashauri ya wilaya Monduli katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika, wao leo wamefanya usafi maeneo ya soko la Alhamisi. Lakini watumishi hawa usafi huu waliofanya, wanaenda pia kuungana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ataenda kuhitimisha zoezi hili la usafi wa mazingira kwa kupanda miti. Ungana nami kuanzia mwanzo wa tukio hili mpaka pale hitimisho. Ngoja tukamsikilize mkuu wa kitengo cha usafi na mazingira ana yepi ya kutueleza. Jina langu zuri ni Lydia Lazaro. Asante.
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Monduli, kwa majina naitwa Fredrick Mnahela, ni mkuu wa kitengo cha usimamizi wa taka na usafi wa mazingira halmashauri ya wilaya ya Monduli. Kama mlivyoona, tuko katika wiki ya maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Sisi watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Monduli pamoja na wananchi tumeshiriki zoezi la ufanyaji usafi katika soko la Alhamisi, lengo ilikuwa ni kuadhimisha haya maadhimisho ya miaka 63. Kwa hiyo katika wiki hii tumeanza na zoezi la usafi katika soko hili la Alhamisi, lakini pia tunaendelea na upandaji miti katika chuo cha maendeleo ya jamii CDTI. Na mgeni rasmi wa shughuli hizi ni mkuu wa wilaya ya Monduli ambaye anaongoza mazoezi haya yote kuelekea wiki ya usafi wa mazingira na maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Sambamba na hili, natoa wito kwa wananchi wote wa wilaya ya Monduli kujitokeza kuendelea kufanya usafi katika maeneo yao, ikiwa ni kuunga mkono jitihada ambazo zinafanywa na serikali kupitia halmashauri ya wilaya ya Monduli. Kwa hiyo natoe wito tufanye usafi katika maeneo yetu. Sisi watumishi tumejitokeza, hii ni kuweka chachu sasa wananchi muweze kujitokeza pia na kuendelea kufanya usafi katika maeneo yetu. Asanteni sana. Uhuru.
Mimi kwa majina naitwa Jennifer Joseph Mapembe, ni mkuu wa idara ya utawala na utumishi katika halmashauri ya wilaya Monduli. Leo tuko hapa kwenye soko la Alhamisi la wilaya Monduli kwa ajili ya zoezi la kufanya usafi wa mazingira, ikiwa ni mwendelezo wa matukio ambayo yanatakiwa kufanyika katika wiki ya kuadhimisha sherehe za miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Tunashukuru watumishi wamejitokeza kwa wingi, wamefanya usafi kwenye eneo hili, lakini baada ya hapa tutaelekea chuo cha maendeleo ya jamii Monduli CDTI kwa ajili ya zoezi la upandaji wa miti, ikiwa ni mwendelezo wa maadhimisho ya hii miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Nashukuru.
Miaka 63 ya uhuru na kazi. Miaka 63 na uhuru na kazi.